Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana mahali hapa siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Kadhalika nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa utayari wenu kwa kushirikiana kama nilivyosema hapo awali na ofisi yangu kila pale ambapo tunawahitaji katika jukumu la kuwahabarisha na kuelimisha wananchi. Mmekuwa mstari wa mbele katika kujitokeza na kuja kuchukua habari za ofisi hii ya Waziri Mkuu. Lengo la kukutana nanyi leo ni kuwaeleza kuhusu maadhimisho ya kitaifa ya siku ya usalama na afya mahala pa kazi ambayo huadhimishwa tarehe 28 ya Aprili kila mwaka, ambapo nchi yetu huungana na mataifa mengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Na sasa niwaambie kwa nini tunaadhimisha siku hiyo tarehe 28 Aprili. Maadhimisho ya siku ya usalama na mahala pa kazi yalianza kuadhimishwa mwaka 1998 nchini Marekani katika jiji la New York chini ya usimamizi wa Chama cha Wafanyakazi Duniani kwa ufadhili wa Shirika la Kimataifa la Maendeleo Endelevu, yani IOSD. Madhumuni ya siku hii ilikuwa ni kuomboleza na kuwakumbuka wafanyakazi waliofariki kazini au kupata ulemavu wa kudumu kutokana na ajali na magonjwa. Ilipofika mwaka 2021, Shirika la Kazi Duniani ILO iliona kuwa ni busara sambamba na dhumuni la awali la maadhimisho haya, ni vizuri pia kuhamasisha mbinu mbalimbali za kuzuia ajali na vifo zaidi visiendelee kutokea mahala pa kazi. Baada ya hapo, lengo likawa ni kuwataka wafanyakazi na waajiri kwa pamoja waelekeze nguvu katika kuzuia ajali na vifo mahala pa kazi. Na kwenye hili ndio maana leo mnaona ule utatu upo hapa, kwa sababu jambo la usalama wa mahala pa kazi ni jambo ambalo linahusisha utatu kwa maana ya serikali katika enforcement na kuhakikisha kuna sera na miongozo ya zile guidance katika kuratibu swala zima la usalama wa kazi, lakini vile vile waajiri wanakuwa nao ni wadau muhimu na vyama vya wafanyakazi katika hili. Lakini naye yule ambaye ndiye alianzisha hili ILO leo yupo. Kwa hiyo leo si utatu tu, bali unaona tuko wote kwa pamoja, ni kuonyesha namna gani jambo hili lina umuhimu sana sana. Siku ya usalama mahala pa kazi duniani kwa hapa nchini, siku hii ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2004. Na tangu wakati huo tumekuwa tukiadhimisha siku hiyo kila mwaka, ambapo mwaka huu maadhimisho haya yatafanyika kwa mara ya 20. Kwa hiyo mtaona tulianza 2004 na sasa ni tuko 2024, na kila mwaka tumekuwa tukiadhimisha siku hii. Maadhimisho haya yamekuwa yakiratibiwa na serikali kupitia taasisi ya Osha kwa kushirikiana na wadau wa utatu ambao ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA na chama cha waajiri Tanzania ATE kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani ILO, ambapo kama nilivyokwisha sema awali, na leo wote mnaona wawakilishi wapo hapa na viongozi wakuu wa utatu huu wapo hapa. Kwa mwaka huu maadhimisho haya kitaifa yatafanyika mkoani Arusha. Kwa hiyo kule tuna jambo jingine vile vile la TUCTA. Kwa hiyo na shughuli hii ya Osha vile vile itafanyika pale jijini Arusha. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mabadiliko ya tabia, ni athari za mabadiliko ya tabia nchi katika usalama wa afya kazini, sajili eneo la kazi, OSHA katika harakati za kupunguza athari hizo. Ndio kauli mbiu ambayo mwaka huu tunakwenda nayo. Kila mwaka huwa kuna kauli mbiu ambayo inabadilika. Na lengo kubwa la maadhimisho haya ni kuendeleza kampeni za kuhamasisha na kuweka mazingira salama katika sehemu za kazi miongoni mwa wadau kupitia kauli mbiu ambayo nimeshakwisha itaja hapa. Ndugu wanahabari, kauli mbiu hiyo inalenga kuwakumbusha waajiri na wafanyakazi kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanahusika kuzalisha vihatarishi vya usalama wa afya mahali pa kazi, vile vile kuongezeka kwa joto kali mahala pa kazi, majanga kama vile mafuriko kutokana na mvua zinazonyesha juu ya wastani na kadhalika. Hivyo, kama jamii ya waajiri na wafanyakazi, tunakumbushwa kwamba pamoja na kusimika mifumo madhubuti ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi hivi, Tunao wajibu wa kuungana na mataifa mengine duniani katika harakati mbalimbali zinazolenga kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashuhuda, hata hapa nchini mnaona athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo ukienda sehemu ambapo kama ni kiwanda, natolea mfano, kikifurika maji, maana yake pale pamehatarisha usalama wa wale wafanyakazi katika eneo lile la kazi. Aidha, sambamba na swala la mabadiliko ya tabia nchi, kauli mbiu inahusu usajili wa sehemu za kazi, ikiwa ni hatua mojawapo katika usimikaji wa mifumo ya usalama na afya kwenye maeneo ya kazi husika. Lengo la kusajili maeneo ya kazi ni kuweza kuyatambua maeneo hayo na hivyo kuendelea kuyasimamia na kuyapa miongozo muhimu itakayowezesha kuboresha mazingira ya kazi hapa nchini. Hivyo kupitia maadhimisho haya tunapenda kutoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha kwamba wanasajili maeneo yao ya kazi OSHA, pamoja na kuendelea kutekeleza taratibu mbalimbali za usalama na afya kwa mujibu wa sheria namba 5 ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003. Sasa hapa, ndugu wanahabari, kidogo nitasisitiza kwa sababu bado tunayo waajiri ambao hawajajisajili na OSHA kwa ajili ya kulinda usalama wa mahala pa kazi. Hivyo nitoe rai sasa kwa wale ambao bado hawajajisajili na OSHA kujisajili mara moja, na wala wasidhani wanaweza wakajificha, kwa sababu OSHA inafanya kazi kwa karibu na BRELA kuweza kujua ni kampuni gani zimesajiliwa kufanya shughuli gani. OSHA inafanya kazi kwa karibu sana na TRA kwa ajili ya kuweza kujua ni kampuni gani na taasisi gani inafanya nini. Kwa hiyo taarifa hizi zitapatikana tu. Sasa ili kuweza kuavoid penalties zozote ambazo mwajiri anaweza akapewa, basi wajitokeze wenyewe kwa ajili ya kujisajili na OSHA, kwa sababu kuna umuhimu sana. Kukitokea jambo lolote, OSHA ndiye anakwenda pale kwa ajili ya kufanya findings, kuona ni nini kilichotokea ili kuweza kujikinga na athari kama hizo zisijitokeze tena siku za usoni. Kwa naomba sana ndugu wanahabari, mfikishe hii taarifa kwa waajiri mbalimbali ambao bado hawajajisajili na OSHA, wajisajili mara moja. Muda si mrefu baada ya maadhimisho ya siku hii tarehe 28 Aprili, OSHA itaanza kampeni kabambe ya kupita kwa waajiri kuhakikisha kwamba wamejisajili na OSHA, na hatutomvumilia yoyote yule ambaye tutakuta hajajisajili na OSHA, kwa sababu anahatarisha usalama wa mahala pa kazi, anahatarisha usalama wa wale wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye taasisi hiyo. Na tutakuwa wakali kweli kweli, si tu kwa wale ambao hawajajisajili, lakini hata kwa wale waliojisajili lakini hawarenew usajili wao. Anaona wakishapita watu wa OSHA mara moja basi hawawezi kurudi tena. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji wa OSHA, timu yako pia itembelee wale ambao tunao kwenye database yetu waliokuwa wamejisajili lakini hawajarenew usajili wao, hawajaenda kukaguliwa kuweza kuona kama mahala pa kazi pale bado ni mahala salama na mazingira yake ni salama kwa ajili ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo lile. Ndugu zangu, takwimu za kidunia zilizotolewa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2022 zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 2,900,000 hupoteza maisha kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Aidha, zaidi ya wafanyakazi milioni 402, idadi kubwa sana, milioni 402 huumia wakiwa kazini na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kipindi chote wanachopatiwa matibabu hadi hapo watakapopona. Kwa upande wa hapa kwetu Tanzania, jumla ya ajali na magonjwa yaliyoripotiwa katika mfumo wa fidia kwa wafanyakazi kuanzia Julai 2019 hadi Juni 2021 ni ajali 4993 na magonjwa 249. Katika ajali hizo vifo vilikuwa 217. Kwa hiyo narudia tena umuhimu wa waajiri kujisajili. Kwa sababu vile vile taarifa nyingine nilisahau kuambia kwamba tunazipata kutoka kwa wenzetu wa WCF. Kwa sababu kule unakuta waajiriwa wale wanakwenda ku claim compensation baada ya kuumia kazini, lakini unakuta yule mwajiri hajajisajili na OSHA, na ndio maana mnaona hizi cases zinakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba tutakuwa wakali sana katika kuhakikisha watu wanafuata sheria zilizowekwa kwa ajili ya kuweka usalama wa mahala pa kazi. Ndugu wanahabari, takwimu hizo ni kubwa sana na zinaathiri utendaji kwa kuwa zinasababisha upotevu wa maisha ya wafanyakazi na pia kuathiri shughuli wakati wa wafanyakazi walioumia wakiendelea kupata matibabu. Kwa mantiki hiyo, ni dhahiri kwamba suala la ajali na magonjwa yatokanayo na kazi linahitaji jitihada za makusudi katika kukabiliana nalo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa kulinda nguvu kazi ya taifa. Kupitia taasisi ya Osha, serikali inaendelea kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahala pa kazi ya mwaka 2023 miongoni mwa wadau na Watanzania wote kwa ujumla. Lengo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mfumo madhubuti wa kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa katika kuadhimisha siku hii ya usalama mahala pa kazi duniani, huwa kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Na katika miaka 20 hii ambayo Tanzania imekuwa ikiadhimisha, basi huwa kuna shughuli ambazo zinafanyika kuelekea katika kilele kile cha maadhimisho ya siku hii. Na hapa sasa nitakwenda kuwaelezea yale ambayo yatafanyika kuelekea kwenye tarehe ile 28 ya Aprili mwaka huu 2024. Kwanza, wenzetu wa Osha kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo pia katika utatu huu ambao mnauona hapa, watafanya mafunzo ya usalama na afya miongoni mwa makundi mbalimbali wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo na watu wenye ulemavu. Vile vile maonyesho ya usalama na afya mahala pa kazi ambayo yatawakutanisha wamiliki, wasimamizi wa sehemu za kazi na wadau wengine ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu miongoni mwao juu ya masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya General Tyre jijini Arusha. Kama nilivyowaambia kwamba mwaka huu sherehe nini maadhimisho haya yanafanyika Arusha tarehe 28. Sasa na hii wiki kwenda kuelekea kwenye kilele hicho, activity nyingi zitafanyika kule Arusha na itakuwa katika viwanja vya General Tyre. Pia kutakuwa kuna bonanza la michezo miongoni mwa washiriki wa maonyesho. Kuandaa na kutoa tunzo za kuyatambua maeneo ya kazi yanayotekeleza vema sheria namba 5 ya usalama na afya mahala pa kazi. Kliniki ya uchunguzi wa afya za wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Uchunguzi utahusu magonjwa yanayosababishwa yasiyoambukizwa, kumradhi, kama vile kisukari, presha, magonjwa ya moyo pamoja na magonjwa yatokanayo na kazi. Kwa sababu siku hizi namna tunavyofanya kazi, ndugu wanahabari, msizani usalama katika eneo la kazi inahusisha tu kazi zile za nguvu za mikono, kwa sababu hata kazi zetu za kukaa maofisini au kazi ya mwanahabari kuna hazard zake ambazo zipo. Wataalamu wanatuambia sisi tunaokaa sana hata kuna posture ya kukaa. Hutakiwi kuslouch, kukaa chini namna hii. Sasa sijui kwa mwanahabari katika kupiga picha na kadhalika kwenye kamera kuna mkao gani OSHA wanaweza wakatafuta namna ili tuweze kuona msipate athari za mahala pa kazi. Lakini vile vile kutakuwa kuna kuwahamasisha wafanyakazi kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini kujumuika katika siku ya kilele cha kutafakari juu ya hali ya usalama na afya mahala pa kazi, pamoja na kuwakumbuka wafanyakazi walioumia ama kupoteza maisha wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Mwisho kabisa, kwa kuhitimisha taarifa hii, napenda kutumia fursa hii kuwaalika wamiliki wa sehemu za kazi, waajiri, wafanyakazi na wananchi wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika shughuli zote zinazohusu maadhimisho ya siku ya kitaifa ya usalama na afya mahala pa kazi. Niwasihi wananchi wote, hasa wananchi wa mkoa wa Arusha, ili waweze kutembelea maonyesho yatakayoanza tarehe 23 hadi tarehe 30 Aprili mwaka huu 2024. Na vile vile hata nyinyi wenzangu, ndugu wanahabari, ama wale wote ambao wana Dodoma ni wadau wa afya ya mahala pa kazi, nao wanakaribishwa na mikoa ya jirani kuweza kuelekea katika jiji la Arusha kwa ajili ya maadhimisho hayo. Ni matarajio yetu kwamba kampeni ya maadhimisho ya mwaka huu itasaidia kwa kiwango kikubwa Kuongeza uelewa wa masuala ya usalama na afya mahala pa kazi miongoni mwa Watanzania wote na hivyo kuwaongezea ari ya kuzingatia taratibu muhimu za usalama na afya katika shughuli zao za kila siku. Aidha, niwaombe wadau wote hususani nyinyi mliokuwa mbele yangu hapa, vyombo vya habari, kusaidia katika kufanikisha kampeni hii ya kutoa elimu na kuhamasisha uzingatiaji wa kanuni bora za usalama na afya, na ili kuwezesha shughuli za uzalishaji kufanyika katika hali ya usalama na afya, jambo ambalo litaongeza tija katika uzalishaji kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ndugu wanahabari, nimalizie taarifa yangu kwa kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuongoza taifa letu kwa weledi mkubwa. Tumeshuhudia mafanikio makubwa yamepatikana chini ya uongozi wake hii miaka mitatu ambayo amekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia namshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo wanayotupatia katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Osha. Pia nawashukuru wadau wa utatu ambao wapo hapa kwa maana ya serikali, vyama vya wafanyakazi na waajiri kwa kutekeleza sheria za kazi hapa nchini. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwapongeze watumishi wa Osha kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yao. Ni wajibu wetu kuendelea kufanya kazi kwa ari, juhudi, ubunifu na kujituma, tukitanguliza uzalendo mbele. Wajibu wetu mkubwa ni kuwahudumia wananchi ambao wanategemea kupata huduma kutoka kwetu.